Mume wangu mimi. Hilo dogo.
Mke wangu.
Hilo dogo.
Ah!
Mwache kwanza.
Ah, niachie.
Sasa mbona watakumaliza?
Ah, niachie kwanza, niachie kwanza, niachie kwanza. Ah, hata mimi natumia nini?
Tulia. Tulia.
Natumia nini?
Tulia.
Mimi natumia nini hapa?
Tulia, tulia, tulia. Dada.
Ah, mimi natumia nini sasa hiyo?
Wangu, sikia.
Ah.
Mtoe, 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 mtoe. Mtoe. Mtoe, mweke pembeni.
Asante.
Brother.
Shemeji
Ah,
Sasa
batulia.
sasa wewe umeniambia nibaki.
tunapiganaje? Ndio maana sasa tunapiganaje? Inabidi tuzungumze brother.
Ndio, wewe umeniambia nibaki.
Nimekwambia kila sio kwa ugomvi hivyo.
Sasa ona.
Tuzungumze. Oh, brother, wewe. Oh, usifanye hivyo bro. Unajua usifanye hivyo.
Unaona sasa ujinga wako.
Unajua usifanye hivyo.
Ah, nawe toka bwana.
Oh, brother, usifanye hivyo.
Ah, mimi
Unajua hasira sawa.
Shemeji.
Oh.
sina nini bwana?
Oh. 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 Toa, toa. Oh. Sikia bro, oa. Nisikilize. Kaa hapo mwanangu.
Nisikilize mimi na kuheshimu.
Sikia, kaa hapo. Mimi mwenyewe nakuheshimu brother wangu. Kaa.
Wewe mama.
Mlete mke wake, mama mke wake umempeleka wapi? Kaa hapo brother. Kaa kwanza hapo. Sasa brother, leo tumekwambia tu mahusiano. Mambo mengine hatujakwambia. Je, tukikwambia kila kitu?
Wewe Ivan.
Mke wangu, mke wangu.
Eh?
Ivan, nisije kama hapa kama kubwa. Mtu amempata habari hizo, bado hajapewa habari zingine hapa.
Sasa ungetulia, ndio maana kuna habari zingine.
Ndio nini? Sasa tulia kati ni mke wangu hapo.
Brother.
Wewe unakosa nini nyumbani wewe? Unakosa nini nyumbani?
Ah!
Wewe unakosa nini nyumbani? Wewe unakosa nini wewe? Eh? Wewe unakosa nini nyumbani kwangu mimi?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mwenyezi Mungu akulaze mahala pema peponi Mwalimu Nicholaus Nchimbi wa Kigonsera, Mbinga, Ruvuma. Wanafunzi wako sote tutaendelea kukukumbuka daima. Ivan wapo wengi ila Oneseven ni mmoja. Mimi ni top content creator kutokea maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Kwa kibali cha Mwenyezi Mungu na uweza wake, kama ilivyo ada, leo siku nyingine tumekutana ndani ya maabara ya mahusiano. Nipo na dada yangu anaitwa Madam Lecho. Jana usiku alinipigia simu. Of course simu yake ilikuwa ni ya kushitusha sana na yenye kutia majonzi. Nikamwambia sasa dada yangu, ni usiku na hakuna ambacho tunaweza kukifanya. Tuombe kibali cha Mungu, kesho tukutane niweze kukusikiliza. Dada yangu, habari?
Salama.
Karibu sana maabara ya mahusiano.
Asante sana.
Kwanza kabisa nikupe pole kwa changamoto zote zinazokukumba, na nikusii tu au nikutie moyo kwamba changamoto ni sehemu ya maisha. Ili uwe mwanadamu ambaye umekamilika ni lazima upitie changamoto. Kwa hiyo pole sana dada yangu.
Asante sana, nashukuru.
Nilikuwa naomba labda mtazamaji wa maabara ya mahusiano akufahamu, lakini mbali na kukufahamu tujue changamoto ambayo inakukumba ili sasa tuone namna gani tunaweza kukusaidia. Karibu sana.
Asante. Kama ulivyosema, mimi naitwa Rachel, ni mama wa binti mmoja na ni mke halali. Naweza kusema ni mke wa ndoa wa Mr. Gilbert. Kipindi chako huwa nakiangaliaga sana. Maana nikakupigia simu ili niweze kufika hapa. Kaka Ivan, nahisi kabisa ndoa yangu inaelekea kutetereka. Ni ndoa ambayo ni ya muda mrefu. Ni ndoa ambayo nipitia mambo mengi sana. Kwanza kabisa, mume wangu alikuwa ni mtu wa kawaida sana wakati tunaanza maisha. Yaani nimevumilia vitu vingi sana kutoka kwake. Kushindia chakula kimoja kwa siku, kushindia uji, wakati mwingine bila kula kabisa, lakini bado nilimvumilia na kumuonyesha mapenzi. Kilichonileta kwako, hizi siku za karibuni nimekuwa simuelewi kabisa. Yaani simuelewi kabisa. Tabia ambazo naziona kwake na zamani ni vitu vile tofauti. Pale nyumbani nina dada wa kazi,
House girl.
house girl, nasaidia kazi za nyumbani pale. Kwa sasa hivi mume wangu ni ana pesa, anafanya kazi nzuri, tunaishi kwenye nyumba nzuri, tuna usafiri, tuko vizuri.
Unaonekana tu.
Asante. Kwa hiyo pale tuna mdada wa kazi. Lakini sasa kinachonichanganya kwamba tabia za dada wa kazi za zamani Na sasa hivi vitu vili tofauti sana.
Amebadilika.
Yaani dada yangu mimi wa kazi alikuwa hata hawezi kumwangalia mume wangu usoni. Akiwa na, yaani mume wangu akiwa anamsemesha hawezi kumwangalia. Yaani mtu ambaye alikuwa ana adabu mpaka unasema zimepitiliza. Hata ukimtuma nenda kwa baba ukaombe kitu fulani alikuwa ni ngumu sana. Lakini sasa hivi vitu tofauti. Yaani sasa hivi anaongea naye hivi, tena anamkazia macho, wanaongea. Wakati namchukua yule binti kutoka mkoani, nakumbuka nilimuonya kwamba unakuja kufanya kazi mjini. Mjini kuna mambo mengi sana. Vishawishi ni vingi sana. Na nikamwambia ikitokea tumeenda nje ya makubaliano, basi mimi na yeye mkataba wetu umefika mwisho.
Ulimwambia mwanzoni kabisa manake.
Wakati tu nimemchukua kutoka kijijini mpaka nafika naye nyumbani.
Ndio. Ndio.
Na akaniahidi kwamba madam, haitakuwa na shida. Mimi nimekuelewa. Nimekuja kutafuta maisha.
Mm. Mm.
Sasa yule binti kaka ni mjamzito.
Mjamzito. Hapo sasa nikupe hongera au nikupe pole?
Sijui. Yaani mpaka dakika hii sielewi kabisa yani.
Na umeishi naye kwa muda mrefu.
Sana. Yaani tangia binti yangu yuko mdogo mpaka sasa hivi kwa darasa la 4.
Mm. Mm.
Na ni mdada mmoja mwenye upendo sana. Yaani mpaka najisikia vibaya, yaani mpaka najihisi sijui najisikiaje.
Mm.
Ni mjamzito.
Mm.
Najaribu kumuuliza, maelezo yake kwa kweli hayajitoshelezi. Kinachonichanganya akili, yeye anasema kuna mvulana ambaye kwenye mahusiano naye ni kijana bodaboda ndio alimpatia ujauzito. Nimerudi kwa mume wangu, nimekaa nimeongea naye, nimemwambia kwamba huyu binti ni mjamzito, na makubaliano haya nilimwambia kwamba ikitokea kitu kama hichi basi ndio ehe, umeisha.
Mkataba umeisha. Mm. Na alikubali hicho kipindi mnaweka hayo makubaliano.
Alikubali. Ehe.
Mm.
Sasa kinachonichanganya mume wangu hataki.
Hataki nini sasa?
Yaani yeye anachosema kwamba tusimfukuze, tusimrudishe kwao, eti anataka mpangie nyumba. Kivipi yani?
Wewe unataka kumfukuza
Tulikubaliana kwa sababu ukishindwa hicho, ehe.
kwamba akienda nje ya makubaliano anarudi kijijini.
Kaka, mshahara nampa vizuri.
Mm.
Mshahara wake wasije kumcheleweshea.
Mm.
Nguo hizi namnunulia. Yaani kile kitu anachotaka mimi najitahidi kumpatia kusema kwa Mungu.
Ndio. Mm.
Sasa ameshika ujauzito.
Mm.
Nimwambia makubaliano yetu nayakumbuka, unabidi urudi wapi?
Kijijini.
Nyumbani.
Mm.
Yeye yule binti hana tatizo, ila shida ipo kwa mume wangu.
Mm.
Hataki, anang'ang'ania tumpangie nyumba.
Kwa nini sasa mumpangie nyumba house girl ambaye ameenda kinyume na makubaliano?
Hicho ndo kinachoniumiza kichwa. Eti tumpangie nyumba, sijui amfungulie biashara, mtoto sijui akizaliwa asipate shida.
Mm. Mm.
Yule binti kashasema anamjua alimpa ujauzito. Sasa kwa nini aingilie majukumu ambayo hayamuhusu?
Aliyempa ujauzito wewe unamfahamu?
Ameniambia anaitwa sijui Sele.
Mm.
Ni kijana wa bodaboda wa mtaani tu.
Wa mtaani kwenu.
Mtaani kwetu.
Na wewe unamfahamu huyo kijana au ni
Namfahamu yule kijana. Ila najua tu ni bodaboda ambaye mara nyingi tunamtumiaga sana.
Mm.
Hata kumchukua huyo binti kumpeleka sokoni.
Ndio huyo Selemani.
Ndio huyo Sele.
Mm.
Selemani. Ndio alisema kwamba mimba ya kijana. Sasa mimi namwambia mume wangu,
Selemani ulishawasiliana naye ukahakikisha kwamba kweli mimba ni yake?
hapana.
Hujawahi kuwasiliana naye?
Sijawahi kuwasiliana naye.
Yeye mwenyewe binti ameshaongea naye na akakuthibitisha kwamba amempa taarifa Selemani na ameukubali ule ujauzito.
Yaani yule binti anasema Selemani yuko tayari kwa kila kitu.
Mm.
Kuhudumia mtoto na kila kitu.
Mm.
Lakini mume wangu hataki. Anasema yeye ndio anataka kuhudumia.
Mbona hilo jambo kidogo linatia ukakasi mapema kabisa. Nadhani kitu cha kwanza, kumfukuza mtu sio vizuri. Yani mimi pia nadhani kwamba kumfukuza sio vizuri.
Sasa kakangu mtu amevunja makubaliano na kaa naye ndani wa nini?
Sijasema kwamba asiondoke nyumbani kwako. Ni kweli, kitu cha kwanza kizuri ambacho nimependa umezungumza, mlikubaliana kwamba akifika huko mjini akienda kinyume na makubaliano atarudi kijijini. Na moja ya kubaliano lenu nilikuwa hivyo, asishike ujauzito, si ndio? Mwisho siku mtu ameshika ujauzito, manake ameenda kinyume na makubaliano. Ndio unaweza ukafuata kama ambavyo mlikubaliana, ila nadhani kuna namna ya kumuondoa, ila sio kumfukuza. Ehe. Lakini pia kitu kingine ambacho napata ukakasi ni unaponiambia mume wako anashindwa kukuelewa kwenye hilo, au labda ulitumia hasira sana ndio maana yeye anaingilia ili kati jambo.
Hapana. Tumeongea tu kwa upendo kama tunavyoongea siku zote. Mume wangu kuna 1 2 3.
Mm.
Huyu binti ni mjamzito.
Mm.
Na hizi kazi za hapa nyumbani kwa afya yake sio sawa.
Mm.
Tumrudishe nyumbani kwao ili tutafute mdada mwingine wa kazi kama tulivyoongea mwanzo.
Mm. Ujauzito ni mkubwa sana au wa kawaida tu?
Ni wa kawaida.
Ah, ndo mchanga yani.
Ndo mchanga.
Mm.
Tumrudishe. Sasa mume wangu yeye anakazania hapana, tusimrudishe nyumbani kwao.
Mm.
Mtu amekuja kutafuta maisha, arudi nyumbani kwao na hali ile. Kwa mimi ninachofanya, nataka nimpangie nyumba, nimfungulie na biashara. Kivipi?
Ampangie nyumba?
Amfungulie na biashara.
Mbona inashangaza sana.
Yaani inaniumiza kichwa, yani mpaka nachanganyikiwa.
Sasa jana ulinipigia simu ukaniambia mnagombana, ndio hicho kitu ambacho kiliwafanya mnakuwa mnagombana?
Yaani huo ndio ugomvi mkubwa. Yaani mpaka nasema yani mpaka nasema hivi mume wangu, shida ni hii au kuna lingine? Yaani kwamba mimi kukwambia huyu anatakiwa arudi nyumbani kwao ndio imekuwa changamoto kiasi hiko, kwamba asirudi, umpangie nyumba. Hapana. Yaani kwa nini ampangie nyumba? Yule binti ana kwao, tumrudishe kwao, hatudai. Aidha labda tumuongezee tu pesa za kujikimu yeye mwenyewe nyumbani kwao, lakini sio eti amchukue akampangie, amchukue akamfungulie biashara. Haiwezekani.
Ni kweli kabisa. Nyumbani kwao ulijaribu kuwasiliana nao na wakasemaje mara baada ya kuwajulisha kwamba huyu binti ana ujauzito 1 2 3?
Nashukuru Mungu, yule mamake ni mtu ambaye ni mstaarabu sana yule mama. Namshukuru Mungu, nikaongea naye nikamuelezea situation jinsi ilivyokuwa, na yeye pia akaniambia kama ni hivyo na mlikubaliana kwamba likitokea hilo arudi nyumbani ni sawa, sababu kama karibu maisha karibu yeye mwenyewe, huyo sio mtoto. Kwa nini amekuja kufanya kazi abebe mimba? Mrudishe tu nyumbani mama. Basi
Ana ni kweli sio binti mdogo.
ni msichana ambaye tayari ameshakuwa.
Kwa sasa manake hii issue ya mume wako kukataa ndio inaleta ukakasi zaidi.
Na kinachonichanganya sasa, huyo mwanaume wake ambaye binti anasema ndio alompa ujauzito amekubali kila kitu.
Yaani amekubali hadi kumlea.
Kwamba atahudumia hata kama ni kipato ni cha chini, atamhudumia, watatulia.
Na ni kweli wewe unaweka amekubali, maana vijana wengi yawezekana amekubali tu kuondoa ngoma juani. Mwisho wa siku akamkataa binti wa watu hapa kijiji, hapa mjini akiwa ni mgeni akapata shida. Ni kweli unaweka amekubali.
Ndio nikuelezee kaka. Ndio maana mimi hata alivyoniambia kwamba amekubali, sikutaka kumwambia aende kwa mwanaume wake. Yule binti nimemchukua nyumbani.
Ndio.
Mimi binafsi namrudisha nyumbani. Nataka nimrudishe nyumbani kwao. Alafu baada ya hapo yeye ndio achukue maamuzi akiwa nyumbani kwao kwamba aondoke sasa haje kwa mwanaume wake. Si unanielewa?
Au mwanaume wake akamfuate kule.
Au amfuate. Iko ndo lengo langu mimi. Yaani mimi nataka nirudishe kule kule nilipomtoa. Nikabidhisha, jamani, binti yenu ameshindwa mwenyewe, nimemrudisha. Hiyo ndio target yangu.
Kwa maana yake kule kijijini huyu binti anaishi na mama yake tu.
Yuko na mama yake.
Na mama yake yeye hana shida.
Hana tatizo lolote.
Kwa hiyo mama mzazi wa binti hana shida.
Hana shida.
Huyo mwanaume aliyompa ujauzito Selemani hana shida.
Hana shida.
Binti mwenyewe hana shida.
Hana shida.
Shida ipo kwa mume wako.
Mume wangu mimi ndio changamoto.
Wewe hapo uoni uhisi kama kuna kitu?
Kaivani, yani hapo nahisi yani mpaka kichwa nataka kipasuke.
Na kweli kabisa anapambania kweli kwamba huyu hatoki hapa.
Yani kama mbogo unakuta mpaka nasema hivi ndio huyu mume wangu nimemjuaga mimi au nimebadilishiwa? Hapana. Ile swali ya kawaida imenichanganya, ndio maana nimekuja hapa.
Sasa kumpangia chumba, anataka kumpangia chumba au
Mimi ananiambia nyumba, sio chumba kaka. Elewa chumba na nyumba. Nyumba.
Nyumba kama nyumba yote.
Nyumba kama nyumba. Sasa nyumba ina gharama gani? Iko chumba tu siku hizi mjini huku chumba shilingi 70,000, 80,000 mpaka na kuendelea. Nyumba. Hapana.
Kwa maana yake na hiyo swala la kumfungulia biashara ni kwa pesa za huyo huyo binti au za kwenu nyinyi?
Hiyo ni jukumu kalibeba mume wangu.
Na wewe hutaki alibebe hilo jukumu?
Hapana. Alibebe kwa msingi ipi? Yaani kama nani yani? Kama yeye kweli anataka kufungua biashara nyingine, afungulie mimi niendeleze biashara.
Kwani wewe si umesema una biashara?
Ninalo, aniongezee, si anahama kufungua biashara nyingine? Aniongezee basi biashara.
Labda itakuwa anataka kumfungulia labda biashara ndogo ndogo tu.
Hapana.
Sasa katika umlolongo wa haya mambo yote, yani tangu jambo lilipoanza mpaka lilipofika, wewe hujahisi kitu chochote?
Yaani nahisi kama kuna kitu kinaendelea kati ya mume wangu na yule binti. Japo sina uhakika. Yaani sitamani hata kuwa na huo uhakika, maana nitachanganyikiwa kakaangu. Ila tu nina hisia fulani kwamba kama kuna namna inayotendeka, ni kwa sababu yule binti yenyewe, yule baba anapoongea, kwa sababu kuna muda kama jana mume wangu ameongea mbele ya yule binti hayo maneno. Yule binti hakushtuka, hakuhofia kuniogopa, na sio kawaida yake. Maana waga ananiogopa, ananiheshimu sana, lakini sio kawaida yake. Ametulia tu, ni kama kwamba na yeye pia yale maamuzi kutoka kwa baba amelizia.
Amelizia.
Ehe, wakati tulishaongea mimi na yeye kwamba utarudi nyumbani, si umenielewa? Na baba hataki hata kunisikia, hataki kunipa hata sababu ya msingi kwamba kwa nini amfungulie yule binti biashara, kwa nini ampangie nyumba,
Na wakati sio makubaliano.
Na sio makubaliano.
Na aliyemfuata kule ulikuwa ni wewe.
Mimi ndio nimemfuata kaka yangu.
Yule hata hamjui.
Hamjui.
Maana unajua hadi wazazi wa yule binti kule.
Yaani mpaka kwao unapajua, mpaka kituo nakijua.
Ila yeye hapajui. Yaani jamani, hapo kuna kitu. Kuna kitu sitaki kwenda direct nikahukumu, kwa sababu siku zote kuhukumu ni dhambi. Huwezi kuhukumu kitu ambacho unaweka nacho, lakini kuna kitu.
Sasa labda nianze wewe mwenyewe kwako kabla mimi sijaleta umbea wangu. Wewe unahisi nini?
Sijui kaka, sijui Mungu wangu, sio mimba itakuwa ni ya mume wangu. Yaani mimi jamani Yaani ndio hicho.
Ndio unachohisi. Je, ikiwa kweli utaweza kuvumilia kweli?
Sijui. Yaani kaka nitachanganyikiwa. Kwa nini afanye hivyo? Yaani kwamba asahau kila kitu afanye pumbavu kama huo zangu na mdada wa kazi.
Lakini
Atakuwa amenizalisha vya kutosha.
wewe unahisi ni kitu ambacho kinawezekana kwa unapomwona mume wako?
Yaani kwa kipindi tulichokuwa naishi nyuma, ni swala ambalo lilikuwa yaani ni ngumu kuwezekana.
Ngumu.
Yes, unajua wanaume waga wanabadilika. Yaani kwa sasa hivi kwa kweli na asilimia ni nusu, 50 kwa 50. Ila ungeniuliza kama kipindi cha nyuma, mama yangu nilikuwa namwamini sana. Ila sasa hivi kwa sababu hata mienendo imebadilika tofauti na mwanzoni, ndio maana inakuwa ngumu sana, ananichanganya.
Au sigeli anakuzidi uzuri?
Awe subutu.
Akuzidi.
Ah, sio kweli.
Lakini unajua muda mwingine pia kumpenda mtu sio uzuri.
Sasa atakuwa amenizalilisha. Kwa kweli, yaani wanawake wote duniani siwaone. Akamwona mdada ambaye mimi ni mkijakazi wangu, atakuwa amenizalilisha.
Lakini nadhani huko tunawaza mbali sana. Ingawa sio vibaya kuwaza, ila hapo tunakuwa tunawaza mbali zaidi. Tujaribu kuendelea kuwaza kiubinadamu. Kwa mfano leo asubuhi ulivyotoka, tulivyokubaliana jana kwamba leo tukutane, leo asubuhi ulivyotoka, mliongea hili jambo na mume wako?
Hatujaongea kabisa, hataki kusikia.
Jana mara mwisho mliongea, jana ilikuwaje? Naomba unisimulie.
Nilimuuliza kwa mara ya mwisho, mume wangu tunaongea kama mke na mume, kama mke ambaye na mume wake wanaopendana, ili swala la huyu dada wa kazi tumelifikia wapi? Alichonijibu, mama Epi, sibadilishi kauli, sibadilishi msimamo. Mimi ndo natoa pesa, pesa za kwangu mimi ndo nilichoamua ndo hicho. Siwezi kurudisha huyu dada kwao. Yaani nitachokwambia sasa, napangia nyumba na mfungie biashara. Na hapa ninapotoka nishawasiliana na dalali atafute nyumba. Yaani hapo ndo akanichanganya kabisa.
Wewe baada ya kuongea mambo haya na mume wako na mmegombana, au sigeli ulienda kuzungumza naye?
Nilizungumza naye.
Ulizungumza ilikuwaje?
Yule msichana nikizungumza naye ni kama yaani ni kama nikiwa na mimi ehe.
Yuko upande wako.
Lakini akiwa kama nilikwambia, kuna wakati mzee alikuwa anaongea maneno na yeye akiwepo. Sikumuona kwamba yuko upande wangu wakati ambaye mzee yupo. Ila kama nikiongea mimi na yeye kama kwamba yeye sawa, sawa, niko sawa kurudi kwa sababu baba mtoto mwenye mimba amesema atahudumia, sio ni vitu kama hivyo.
Ana kwa upande wako kwamba mimi niko tayari kuondoka nini sawa.
Lakini ni kwamba ni mtu ambaye naye pia anaifurahia hii nafasi ya kupangiwa nyumba na kufungiwa biashara.
Jambo ambalo wewe hutaki.
Sitaki kabisa kulisikia.
Sawa. Kwenye familia namaanisha watu wazima, yani upande wako wewe na upande wa mume wako. Kuna yoyote ambaye umemjulisha hii jambo au labda mshenga na vitu kama hivi, au mimi ndo wa kwanza kuja kunisimulia?
Hapana. Nimemshirikisha mamangu lakini sio kwa ukubwa huo.
Mamako mzazi.
Sababu mamangu mimi kidogo ana shida ya pressure.
Ndio.
Kwa nikasema nikimuingia moja kwa moja naweza nikaleta shida. Kwa hiyo nilichoambia kwamba na mama nina mazungumzo na wewe. Ila kuna mahali naelekea kesho. Nitakupigia simu zeni ufike hiyo sehemu.
Ah, mamako naye unaishi naye kwako au?
Hapana, yeye mama anaishi huko Chanika.
Chanika. Ah. Kwa hiyo maanake ulishamsimulia situation nzima.
Yaani sio sana, kidogo, yani anajua tu lakini ni juu juu.
Yaani anajua kama kuna matatizo au ulishamwambia kwamba usigeli nini?
Hapana, sijamwambia kuhusiana na Sigeli. Nimemwambia tu mama, nina changamoto kwenye ndoa yangu. Nina mazungumzo na wewe. Ila kuna sehemu naelekea. Kesho nitakupigia simu ufike hiyo sehemu.
Ah, yaani afike hapa. Kwa hiyo leo ulizungumza naye asubuhi?
Asubuhi leo nilizungumza naye lakini tulizungumza tu kwamba safari ipo, ipo mama basi.
Kwa maana yake atakuja nyumbani kwako au atakuja hapa?
Anakuja hapa.
Hapa maabara ya mahusiano.
Maabara ya mahusiano.
Sasa kama ana changamoto ya pressure, sije nikapata kesi. Maanake akifika hapa si itabidi tumwambie kila kitu.
Tumwambie, lakini mimi najua unaweza kutumia namna nyingine ya kuongea naye.
Sasa inabidi umsimulie wewe, kwa sababu siku zote anayetakiwa kuisifia mvua ni yule ambaye imemnyeshea. Nikisimulia mimi kwa mama yako, haito mkechi au hato feel vile kama ambavyo wewe unaifeel, kwa sababu wewe ndio mhusika, umeona? Lakini pia unavyoniambia ana pressure unanishtua kidogo.
Pressure nayo. Ila sina jinsi na inabidi taarifa zimfikie kwa namna yote ile. Ni basi sawa, atakapofika hapa mimi nitajua jinsi gani ya kumuelezea.
Na ulivyotoka nyumbani kwako hukuona haja ya kumwaga house girl kwamba unaenda wapi?
Hapana, sijamwambia chochote.
Lakini yupo nyumbani na anaendelea na shughuli zake
Yupo nyumbani kama kawaida.
Au kwa sababu labda kwa sababu yani tujue ukweli, lakini ukuwaza kwamba labda kwa sababu ujauzito wake ni mdogo, miezi mingapi?
Nadhani ni miwili.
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 Kama ujauzito ni wa miezi miwili, Kwa nini tusingesubiri labda mpaka ifike 6, 7 ndo akarudi kwao, yaani ili aendelee kupata kipato, aendelee kutafuta maisha?
Sio kitu kibaya, lakini kaka pia hapana, tofauti na iko, sio kitu kibaya kufanya hivyo, lakini tayari yule ni mjamzito, tayari ana kiumbe tumboni, na hizi kazi za hapa nyumbani sidhani kama atamudu, ni ngumu.
Au wewe unafuata makubaliano? Ni ngumu.
Kwa hiyo siwezi yeye akae hapo, nitafute dada mwingine naye pia akae hapo hapo, hapana.
Inakuwa ipo sawa.
Hapana, lazima nimrudishe nyumbani, alafu mwingine achukue nafasi ya kazi zake pale nyumbani.
Ulete mwingine. Na ni lazima uwe na house girl.
Kwa sababu ya yule binti yangu, sababu mimi nafanya biashara biashara, yeye mwanaume naye kazini kama hivyo, yeye anakuwa na mtu wa kukaa naye.
Mtoto na wewe mwenyewe unatoka.
Kwa sababu wewe mjamzito hutaki kuwa na eka eka, kuhangaika, nataka nende nyumbani kwao.
Ni kweli, ni kweli.
Mbona kwao ni kijijini sawa, lakini kuna mazingira ambayo yana kwa mama mjamzito ya utulivu sana, anamfaa vizuri sana.
Ya utulivu.
Na hizi shida ndogo ndogo kaka ni za kusaidiana. Mimi sifukuzi kwa ugomvi.
Kwa hiyo hata akienda huko bado utamsupport.
Kama anaona kabisa hii changamoto imenishika, nikimpigia Madam Rachel atanisaidia. Kama ana uwezo mimi namsaidia. Lakini ili swala la kusema kufunguliwa nyumba, kupangiwa nyumba, sio kufunguliwa biashara. Naona kama maendeleo makubwa sana kwake.
Kwa nini sasa labda usingemshauri mume wako kwamba hata kama huyu mtu anaondoka sawa, aende kwao, lakini tutamsupport akiwa huko huko? Anasemaje mume wako kwenye hilo?
Yaani kakangu, sio nikwambieje. Yaani yule mwanaume kashikilia msimamo wake mmoja. Huyu binti haendi kokote. Binti nitampangia, binti nitamfungulia biashara.
Kuna jambo hapo sasa.
Ndio hiyo linonichanganya. Nimekaa na binti na mwezi zaidi ya mara 10. Wewe binti, mimba ni ya nani? Ananiambia ya huyo Sele bodaboda.
Kwa hiyo ulimbana kweli, lakini
Yaani nimeongea naye ananiambia mimba ni ya Sele bodaboda.
ulimbana sana kabisa.
Yaani nimembana.
Kweli ulimbana?
Kwa nafasi yangu nimembana muuliza. Ukiangalia movement zako yeye na huyo bodaboda ni nyingi sababu ni mtu ambaye ndo tutamtegemea akiwa hapo nyumbani yeye.
Inaonyesha kweli
Sele mfuate Kurusumu nyumbani.
anamtuma.
Sele peleka mizigo. Sele, kwa sababu muda mwingi wanakuwa wako pamoja.
Wako pamoja.
Kwa hiyo inaweza katokea, tunajua dada wa kazi.
Kwa hiyo inawezekana kweli ni au labda Sele ndo amemwomba mume wako kwamba naomba labda asiondoke unisapoti, labda tu hajataka kuambia.
Kwa nini wanifiche? Pia nao kuna jambo. Kwa nini wanifiche?
Hapa kuna jambo, ila naamini kwa uwezo wa Mungu tutajua tu. Sana sana labda ungempigia mama yako tujue amefikia wapi, kwa sababu ili jambo ni tukimshirikisha yule mtu mzima itakuwa rahisi. Tusifanye chochote kwanza mpaka mama yako afike na tumuelezee kila kitu, afu tupate busara zake, maanake mara baada ya hapo ndo tutajua tunatakiwa tufanye nini. Kwa hiyo kama inawezekana, basi naomba mpigie tujue amefika wapi, aidha kama tumsubiri au kama anakaribia. Mara baada ya hapo akija tumueleze na yeye pia ili jambo ajue vizuri, kwa sababu unasema kumueleza vizuri, mwisho wa siku kwa busara zake yeye ndo anaweza akatushauri tufanyaje.
Sawa, hamna shida kaka.
Mtazamaji, wakati anaitafuta namba ya kumpigia mama yake mzazi ambaye naye anajongea kufika hapa maabara ya mahusiano, naamini umeshasikia tatizo linalomkumba dada yetu. Dada yetu anaitwa Madam Rachel. Yeye ana duka lake la nguo pale Sinza linaitwa Rachel Outfit. Alinitafuta jana akaniambia, bwana mdogo wangu nina changamoto 1 2 3. Nikamwambia fika hapa maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi tuzungumze. Unampigia, naomba weka loudspeaker tafadhali. Kama inakushikia kama utajali.
Halo.
Mama.
Abe.
Vipi, umeshaanza safari?
Nishatoka, niko njiani hapa nakaribia.
Basi sawa, mimi ndo nakusubiri wewe hapa.
Wewe ushafika tayari?
Mimi nimeshafika. So unapaelewa au nikuelekeze tena?
Nielekeze kwanza, maana ulinielekeza jana pale ilikuwa na mambo yangu kichwani.
Fika kwanza Sinza kwa Lemi. Ukishafika afu nitakwambia. Wewe hapo fika kwanza kwa Lemi hapa afu nitakwambia.
Hapa nishafika. Sasa hapa ndo nimesimama hapa, sielewi naelekea wapi.
Umeshafika hapo Sinza kwa Lemi?
Mama.
Be.
Ukifika kwa Lemi hapo, yani chukua bodaboda, mwambie akulete Mnalani. Ukifika kwenye Mnalani.
Mnalani.
Ukifika kwenye huo mnara hapo, utaona hapo hapo kuna nyumba kubwa nyeupe ina geti jeusi kwa mbele hapo.
Ukishafika hapo utatupigia na kutuambia kwamba umefika.
Ah. Nyumba kubwa nyeupe afu ina geti jeupe.
Ndiyo, chukua bodaboda hapo fika. Ukishafika utatupigia.
Ah, sawa.
Haya, asante.
Eh.
Nadhani akishafika yeye tutapata zile busara za mtu mzima na tutajua tunaendeleaje.
Natumaini. Natumaini.
Mtazamaji wa Maabara ya Mahusiano, mimi nikuombe tu usubscribe kama hujasubscribe hapo, kwa sababu tunamsubiri mama wake mzazi na dada afike, ili mradi aambiwe hili jambo, lakini tujue next stop tunafikia wapi. Mimi naitwa King Ivan 17, niko sambamba na meneja Selenge nyuma ya kamera. Tunamsubiri mama yake mzazi na dada afike, tutaendelea.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.